J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
Ni wakati mwingine tena, karibu sana hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Tunazungumzia michezo leo ikiwa ni tarehe 13 Aprili 2024, na kikubwa zaidi katika mitandao ya kijamii, vitu ambavyo vina trend tunakuwa tunavidiscuss hapa leo. Mapema ni jana, lakini leo imekuwa kwa kubwa sana, mapema sana. Tumeona vile ambavyo Insta story ya Henock Inonga Baka, huyu ni beki wa Simba Sports Club, beki wa kati ambaye amecheza Simba kwa mafanikio makubwa sana katika nafasi yake. Ameweza kutuwekea pale kama emoji za kulia, lakini pia akiweka ishara ya mkono kama kwaheri na akiandika neno bye kwa kimshari, yani kama inaashiria Henock Inonga Baka yawezekana msimu ujao, yawezekana asiwepo ndani ya kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi. Na kumekuwa na taarifa nyingi sana ambazo zinamhusisha Henock Inonga Baka, anatakiwa na vilabu vingine vikubwa sana barani Afrika kama FAR Rabat ambayo anaifundisha mwalimu Nasreddine Nabi. Nabi ambaye ameshawahi kuwa kwenye ardhi ya Tanzania, ameifundisha Young Africans kwa misimu miwili, msimu ambao wenye mafanikio makubwa sana akichukua makombe hapa ndani, lakini pia akifika fainali ya CAF kombe la shirikisho barani Afrika. Ya taarifa ambazo za kusemekana kama tetesi. Kwa ishara hii Henock Inonga Baka anamaanisha nini? Na kikubwa zaidi nitaenda kuangazia na mwenzangu Clinton Epimac ambaye tuko hapa kwa pamoja. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Clinton, tumeona kitu ambacho Henock Inonga Baka amekiposti kupitia Instagram yake.
Namba bwale kabisa.
Ameposti bwana picha kama, ameposti emoji, ameshare nasi emoji ambazo zinamuonyesha akilia, lakini emoji ambazo pia ameweka mkono kama wa kwaheri na akaandika neno bye pale na kimshare ikiashiria tuvoenda mbali, yawezekana msimu ujao, yani yawezekana asiwepo ndani ya Simba Sports Club kama ameanza kuaga hivi.
Kabisa.
Hivi Henock Inonga, kuna taarifa zote kwamba mkataba wake uko ukingoni na vitu kama hivyo, lakini pia tukihusisha na tetesi ambazo zipo kutakiwa na vilabu vingine, yawezekana Henock Inonga akakosekana ndani ya Simba msimu ujao wa 2024-2025.
Yes, Babu Ali, kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane, hivi sasa ni mchezaji wa Simba Sports Club, na tukumbuke aliweza kutua kwa msimu wa mwaka 2021 ndani ya Simba Sports Club. Aliweza kuitumikia mkataba wake, alipewa miaka miwili, lakini baadaye akaja akaongezewa Babu Ali mkataba wa miaka miwili ndani ya Simba Sports Club mpaka Juni 30 mwaka 2025 ndiyo mkataba wake utakapokwenda kuweza kumalizika. Kwa hiyo kwa upande wa Simba Sports Club, Henock Inonga Baka Varane bado ni mchezaji wa Simba na ana mkataba wa Simba muda mrefu zaidi. Kama ambavyo tunafahamu, ligi ya msimu itakwenda kutamatika mwezi Mei. Kwa hiyo bado Simba Sports Club wana hitaji huduma ya Inonga Baka kwa sababu bado ana mkataba mpaka 2025. Na kwa tetesi zilivyo kwamba ukweli ni kwamba Nabi anamhitaji Henock Inonga Baka Varane kwenye timu yake ya FAR Rabat ambayo hivi sasa ndio timu ambayo inaongoza ligi kule Morocco. Ligi yao inaitwa Botola. Wao ndo wanashika nafasi ya kwanza akiwa ashakwisha kucheza michezo 24 na ameweza kufanikiwa kuweza kupata alama 58 Timu ya Nasir Nabi ambaye aliyekuwa kocha wa Young Africans kwa msimu uliomalizika. Kwa hiyo unaona kwamba hakuna mchezaji yoyote Tanzania ambaye atapata fursa ya yeye kwenda kucheza kwenye ligi namba 1 barani Afrika akaweza kukataa Babu Ali, kwa sababu kwanza thamani ya ligi ni kubwa kuliko ligi yoyote barani Afrika, lakini pia kwenye masuala ya kifedha ina pesa nyingi kuliko ligi yoyote Babu Ali. Kwa hiyo so far na imani kama Henock Inonga Baka Varane anaweza kuhitajika kwenda FAR Rabat, na imani kwamba uongozi wa FAR Rabat utakwenda kufanya mazungumzo na uongozi wa Simba Sports Club kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kuuziwa, kuna namna gani ambavyo watakwenda kuweza kufanya biashara. Na kwenye miaka hivi karibuni Simba Sports Club imekuwa ni timu nayo ambayo kwenye masuala ya biashara waga hawezi kuangalia mara mbili. Kama mkwanja mkubwa unakuja, bila shaka wao ni dhahiri shahiri lazima waweze kufanya biashara. Na moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Simba hivi sasa wanalalamika kuona namna gani ambavyo viongozi wa Simba kwenye masuala ya biashara waga wako kipaumbele sana kuweza kuuza. Tumeona aliweza kuuzwa Jose luismiquissone akiwa kwenye ubora mkubwa sana kwenda klabu kubwa barani Afrika Al Ahly, lakini tumemshuhudia Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka akiwa kwenye kiwango bora ndani ya Simba Sports Club, aliweza kuuzwa kwenda RS Berkane ya nchini Morocco.
Kwenda klabu kubwa zaidi.
Kwa hiyo unaona kwamba Simba kwenye misimu mitano hivi karibuni imeweza kufanya biashara kuweza kuuza wachezaji. Tumemwona Pape Ousmane Sakho ameweza kuuzwa. Kwa hiyo huenda kama kweli watakwenda kufanikisha ili dili FAR Rabat, na kwa namna ambavyo kocha Nabi aliweza kuhudumu kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na waajili wake Young Africans, alikuwa anapata tabu sana akiweza kukutana na Henock Inonga Baka Varane. Ndiye mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa sana alikuwaga kwenye michezo ya dabi ambapo Nabi alikuwa Young Africans, ndiye mchezaji ambaye alikuwa anawakamia Young Africans kweli kweli, huku akiwa na Young Africans Fiston Mayele, Simba yeye Henock Inonga Baka Varane. Kwa hiyo kulikuwa na combination kubwa sana, kulikuwa na battle ya aina yake kwa sababu wachezaji wote wanatoka Kongo. Kwa hiyo walikuwa wanatambiana mpaka nje ya uwanja hata mechi ikiweza kumalizika. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa na dabi na bato zuri sana, na ndio maana huenda Nabi akaweza kuvutiwa na Henock Inonga Baka Varane. Na ukitazama hivi sasa Babu Ali kupitia vyanzo mbalimbali vya kuonesha thamani yake Henock Inonga Baka Varane imeweza kupanda kwa kiasi kikubwa sana. Hivi sasa ni euro 300,000 ambao kwa pesa za Tanzania ni sasa kama na shilingi milioni 825 Babu Ali na pointi. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye kwa kibongobongo ana thamani kubwa sana kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenye kiwango bora zaidi. Tumeona mbali na kwenye michezo ya Simba kuweza kuanza kama kuwa regular starter kwenye kikosi, lakini si kwenye michezo ya Simba pekee, mpaka kwenye timu ya taifa ya Kongo tumeona ni mchezaji ambaye anapata namba kwenda kuanza. Hususan tumemshuhudia katika michuano ya AFCON, mechi nyingi zaidi ambazo amecheza alikuwa kwenye kiwango bora zaidi na alionyesha uzalendo. Kuna baadhi ya mechi Babu Ali ameumia, Henock Inonga Baka ameweza kufungwa kama kabandeji kichwani, lakini bado anaendelea kabisa kabisa kabisa, bado anaendelea kuweza kupambana.
Ilikuwa mechi yao, mechi na Morocco ile.
Damu zinamwagika Babu Ali, lakini bado anaendelea kupambana. Kwa hiyo ni spirit ambayo kila kocha barani Afrika au duniani kiujumla anatamani kuweza kumpata mchezaji wa aina hii, yani mchezaji ambaye anapambana mpaka tone la mwisho. Kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane ni mchezaji ambaye yupo kwenye kiwango bora hivi sasa. Kama FAR Rabat watakwenda kuweza kumchukua, basi watakwenda kuwini. Hasa malengo ya kocha Nabi ni kuweza kufanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kama atakwenda kumaliza msimu kuwa bingwa, dhahiri shahiri atakwenda kuingia kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao. Kwa kwenye ligi ya mabingwa msimu ujao lazima upate wachezaji ambao naamini watakwenda kuweza kukufikisha mbali zaidi. Na ukitazama FAR Rabat malengo yao nao ni kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kufikia malengo yao msimu ujao, kwa sababu msimu huu aliweza kutolewa kwenye hatua za awali, hakuingia hata kwenye hatua ya makundi. Kwa moja ya lengo ambalo atakwenda kuingia nalo msimu ujao ni kuweza kufika kwenye hatua ya makundi.
Je, utafikaje kwenye hatua makundi kama hauna wachezaji bora zaidi, hasa hasa kwenye eneo la ulinzi? Kwa sababu ukiwa na ulinzi mzuri, Babu Ali, ni ngumu wapinzani kuweza kupata mabao. Kwa hiyo hata kama una safu ya ushambuliaji si kali sana, bali ni standard, unaweza kwenda kufika kwenye hatua ya makundi, na hasa kwenye hatua ya makundi ni michezo ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo kama utakuwa na ulinzi bora zaidi, ni rahisi ya wewe kuweza kupata hata alama moja moja kwenye mechi za ugenini ili uweze kumaliza michezo yako ukiwa nyumbani. Kwa hiyo so far ni dili zuri kama FAR Rabat watakwenda kufanikiwa, lakini nao pia Simba Sports Club watakwenda kuweza kunufaika kwa kiasi kikubwa sana. Cha kwanza, Babu Ali, Henock Inonga Baka Varane ni mchezaji ambaye umri wake umekwenda, ana umri wa miaka 20, amezaliwa Novemba 30 ya mwaka 1993. Kwa hiyo unaona umri wake umekwenda kwa kiasi kikubwa sana.
Takriban kama miaka 31, 32.
Ana 30 anaelekea 31 Babu Ali. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye umri umekwenda. Kwa hata Simba Sports Club wakiweza kumuuza kwa upande wao watakuwa wamepata faida kwa kiasi kikubwa sana. Na ukiona thamani yake iko kwenye milioni 800 inaelekea 900, inaelekea kuwa bilioni 1. Kwa hiyo atakwenda kupata fedha nyingi zaidi. Lakini sasa changamoto itakuja kwa Simba Sports Club. Yupi mbadala sahihi wa Henock Inonga Baka Varane ndio atakwenda kustago kuweza kumpata? Na ukitazama hivi sasa kwa walinzi ambao wako Simba, center defender, mara nyingi ni wako wawili ambao wameonekana kutengeneza combination kubwa zaidi, Che Malone Fondoh pamoja na Henock Inonga Baka Varane. Je, kama atatoka Henock Inonga Baka Varane kwa kiasi hicho ambacho Simba atakachokipata, wataweza kupata mbadala sahihi wa Henock Inonga Baka? Kwa sababu kwenye kipindi cha hivi karibuni waliweza kufanya usajili katika eneo la walinzi wa kati, lakini bado kukawa na shida kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo so far tusubiri kuona kitu gani, Babu Ali, ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Sawa sawa, Inonga Baka ndani ya Simba Sports Club, thamani yake ndio hiyo hapo. Lakini pia tunaona FAR Rabat ikiwa kama tetesi, ndio kitu ambacho wakiwa wanamuhitaji FAR Rabat, klabu ya Nasreddine Nabi ambayo sasa hivi inafanya vizuri kwa kule. Sasa kwa upande wa Inonga Baka mwenyewe tuzungumzie kama atakubali dili hilo, kama ikitokea na kweli FAR Rabat wanamhitaji, yeye anaenda kufaidika nayo vipi yeye binafsi?
Yes kabisa, Babu Ali ni mchezaji ambaye anahitaji bado mafanikio, bado hajaweza kumaliza mpira wake, na kwenye misimu ya hivi karibuni umri unavyozidi kwenda inatakiwa aweze kupata ligi ambazo hazitumii nguvu nyingi, bali akili kwa kiasi kikubwa ndio inavyokwenda kutumika, na ndio ataperform kwa kiasi kikubwa. Na ukitazama kwenye ligi ya Morocco, si nguvu inatumika kwa kiasi kikubwa. Mara nyingi sana wenzetu wanatumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo kwa upande wake akiweza kupata nafasi akaenda Botola kuweza kucheza itakuwa ni vyema zaidi, kwa sababu umri yeye unakwenda kutamatika, lakini pia anakwenda kuweza kupata pesa nyingi sana akiwa uzeeni. Kwa hiyo ni advantage kwa upande wa Henock Inonga Baka Varane, kwa sababu atakwenda kumaliza mpira wake kwenye ligi ambayo ina thamani kubwa, ligi ambayo ina maokoto mengi zaidi. Kwa hiyo na imani kama atakwenda kuwa na consistency ya performance hususani ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza chini ya kocha Nabi, na imani atakwenda kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi, kuweza kupata pesa nyingi, lakini pia kuweza kukuza jina na CV yake kiujumla.
Na hata experience mpya tunaona.
Kabisa kabisa.
Unajua tofauti ya viwanja ambavyo labda ligi yetu tunacheza, unakuta viwanja ambavyo grade ya kwanza kabisa ni vichache, lakini kule anaenda kukutana na viwanja vya aina nyingi, yani vinaruhusu mpira labda wenye quality nzuri. Pia tunaona atmosphere. Unajua Botola bwana, kule dabi zao, the way unapokutana na timu moja wapo ambayo inacheza dabi, mfano Raja Athletic Club, Wydad Athletic Club, FAR Rabat, yani atmosphere zao uwanjani zinakuwa tofauti na Bongo.
Kabisa.
Unakuta yeye anaenda sasa, anatoka klabu Simba ambayo inatengeneza atmosphere ya uoga kwa mpinzani wao, yani akiwa kwenye klabu ambayo Simba ndio inajaza mashabiki. Sasa kule anaenda kukutana na klabu labda wacheza na Wydad, Wydad wao ndio wanajaza mashabiki labda kuliko FAR Rabat, au Raja ndio anajaza mashabiki kuliko labda FAR Rabat. Kwa hiyo anapata pia experience mpya na maisha mapya. Unajua maisha ya Tanzania ambayo ameyakaa kwa muda mrefu kidogo tofauti na maisha ya Morocco, kuta utofauti mwingine tofauti kabisa na vitu kama hivyo. Tunaona hata kwa Fiston Kalala Mayele anaona maisha tofauti sana kwa sasa hivi, tofauti na Tanzania, japokuwa fan base yake kubwa bado iko Tanzania. Inawezekana kule akawazungumziwi, lakini sisi mpaka sasa hivi waandishi, mashabiki wa soka, wadau wanamzungumzia Mayele, na ndio maana anazidi kurusha mabomu akiwa anajua kabisa mimi nafuatiliwa East Africa.
Kabisa kabisa Babu Ali. Na mara nyingi kwenye misimu ya hivi karibuni wachezaji kutoka Kongo wakicheza kwenye ligi ya Morocco waga wanakuwa na kiwango bora zaidi na wanapendwa kwa kiasi kikubwa. Mfano mzuri kwa pale kwa Wydad Casablanca yupo mshikaji kutoka Kongo anaitwa Zola, anaopiga mwingi kweli kweli kwenye eneo la defending. Kwa hiyo huenda naye pia akatengeneza kitu chake binafsi. Lakini pia Henoki ni mchezaji ambaye yani kucheza kwake, yani tamaduni yake ni kama Mwarabu Mwarabu, yani janja janja ni nyingi sana. Anaweza kufanyiwa faulo ndogo, lakini namna ambavyo analalamika anamshawishi mwamuzi kuweza kutoa kadi.
Mjanja.
Kwa hiyo pia ujanja wake huu utakwenda kuweza kumuongezea kitu pale Morocco. Usani kama atafanikiwa kuweza usani kwenye ligi ya mabingwa mara pa Young Africans na FAR Rabat, huku Nabi huku yuko Henock Inonga Baka Varane, huku Gamondi, lakini wakiwa na kina Dickson Job ambao wanafahamiana vizuri kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo so far ni jambo zuri zaidi, na yeye ukizingatia kwamba ana urefu wa futi 6, namna ambavyo yupo, lakini mchezaji ambaye anapenda kutumia sana mguu wa kushoto kuliko mguu wa kulia, lakini pia ni mchezaji ambaye ana tekniki nyingi sana za kuweza kufanya tackling, kuingia uvunguni kabisa kabisa Babu Ali.
Anafanya mpira unaona mwepesi.
Kwa hiyo na imani kwamba ubora wake na thamani yake itakuwa inaongezeka zaidi akienda kwenye ligi ya Morocco, ile ligi ya Botola.
Sasa hiko ndicho ambacho tulikuwa tunakidiscuss Henock Inonga kwenye Insta story yake. Kama hujapita, pitia Insta story yake kabla vile ambavyo masaa 24 hajafika tangu aposti, inaweza ikaenda kudisappear. Ameposti emoji za kulia akiweka ishara ya kuaga ya mkono na akiandika bye, lakini akiweka mshale. Sasa ishara inaonekana kama yawezekana msimu unaokuja 2024-25 asiwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tukajaribu kuangalia na klabu ambayo imekuwa ikihusishwa kwa ukubwa zaidi FAR Rabat, ambayo yasemekana wanamhitaji Henock Inonga Baka, na klabu hiyo kocha wao sasa hivi mkuu ni Nasreddine Nabi ambaye msimu uliopita alikuwepo hapa Tanzania na anawajua wachezaji vizuri wa hapa Tanzania, na tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa yeye akiwapenda aina ya uchezaji wao. Henock Inonga Baka hata mara kadhaa tulikuwa tukiona dabi ikiisha anamfuata, wanaongea, ni inaonekana kwa muda mrefu anavutiwa. Yasemekana FAR Rabat wanahitaji huduma yake. Ndio kitu ambacho tumekidiscuss. Point ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa ambazo zinatoa huduma nzuri, na tumedhamiria msimu huu kukupendezesha, na ndio maana tunakwambia karibu upendeze. Fika katika saluni yetu ambayo inapatikana Buguruni Rozana, mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili kwa upande wa Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni, na Kibada Shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa shilingi 2000 tu za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama scrub, facial, manicure, pedicure, tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya stima. Huduma ni nyingi sana, lakini katika saluni yetu ya kike tunaosha nywele na kuseti kwa bei ya shilingi 2000, tuna blow dry kwa shilingi 3000 na simple makeup shilingi 5000. Wanasuka mitindo yote ya nywele, wanafanya bonding, wanashonea pia weaving. Wafuate kupitia Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza siku zote.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni Ndani ya Shell ya Camel Oil ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.